Tumewaita sisi Chama cha Makatibu Mahususi Tanzania TAPSEA kwa niaba Makatibu Mahususi Tanzania kuja kuelezea na kutoa taarifa na ratiba ya mkutano wetu ambao tumeandaa kufanyika kuanzia tarehe 31 mpaka tarehe 3, tarehe 31 Mei mpaka tarehe 3 Juni, utakaofanyika katika ukumbi wa Jakaya Kikwete Dodoma. Mara nyingine wanasema Dodoma Convention Center. Mkutano huu ulikuwa ufanyike tarehe 25 mpaka tarehe 28, lakini kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu kumekuwa na mabadiliko kidogo. Kwa hiyo utaanza mkutano tarehe 31 Mei mpaka tarehe 3 Juni. Viongozi wa TAPSEA tulikuwa tunaomba washiriki mjitahidi kuja kwa wakati na mje na vitambulisho kama ambavyo utaratibu wetu upo. Ratiba ambayo ipo, tarehe 1 tutaanza ratiba yetu kwa kupata mada mbalimbali kutoka kwa wakufunzi mbalimbali waliobobea katika fani zao, na hii ni kwa ajili ya kuwakumbusha makatibu mahususi wajibu wao wa kazi, majukumu yao, maadili na mambo mengine kadha wa kadha kama ambavyo mtumishi wa umma anastahili kupata katika mafunzo ya muda mfupi. Tarehe 2 Juni itakuwa ni siku ya ufunguzi wa mkutano mkuu. Ufunguzi huu mkuu, mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini vile vile tunatarajia kuwa na wageni mbalimbali, viongozi mbalimbali kutoka wizara mbalimbali na taasisi na mashirika ya umma. Na siku hii ya ufunguzi, washiriki watatakiwa kuvaa t-shirt kama uniform ambazo zitatolewa na TAPSEA, na wanatakiwa wawe nadhifu, waweze kuwahi kwa wakati kama ambavyo utaratibu wa mkutano upo. Lakini vile vile tutakuwa na ratiba zingine kama mnavyojua, katika ufunguzi kutakuwa na ratiba mbalimbali ambazo tumeziandaa. Kutakuwa na kwaya ya kutoka Chuo cha Watumishi wa Umma, kutakuwa na wawakilishi mbalimbali kutoka vyama vingine shirikishi tutakaowakaribisha pale, tutakuwa nao ambao tunakuwa nao mara kwa mara. Tarehe 3 Juni ni siku ya mkutano mkuu. Hii mara nyingi ni siku ambayo tunazungumza masuala mazima yanayohusu kada yetu. Lakini kwa mwaka huu tutakuwa vile vile na uchaguzi. Tutakuwa na uchaguzi kwa nafasi zote za uongozi katika chama chetu cha makatibu mahususi cha TAPSEA. Uchaguzi huu utahusu mwenyekiti wa taifa, makamu mwenyekiti, katibu mkuu, naibu katibu mkuu, mtunza hazina pamoja na wajumbe 9. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaambia washiriki wajipange, wajiandae kuja kugombea nafasi hizi na waweze kusukuma gurudumu la TAPSEA mbele na kulifikisha pale tunapotaka na kuhakikisha taaluma wanainyanyua. Kwa sababu lengo la kuanzisha hivi vyama vya kitaaluma ni kuinyanyua taaluma. Kunyanyua taaluma, kuhakikisha makatibu mahususi wanafanya vizuri kazi yao na ili waweze kuingia kwenye soko la ushindani Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, lakini huku wakihakikisha pato la taifa linakuwa. Serikali muda mrefu, na nyinyi waandishi wa habari mtakuwa mashahidi, wamekuwa wanakemea na wanahakikisha watumishi wa umma wote wanakuwa na maadili ya utendaji kazi. Na katika utendaji kazi kubwa ambalo serikali inalizingatia ni pamoja na uvujishaji wa siri. Lakini kwa upande wa makatibu mahususi, Mimi niseme tu kwamba swala hilo sasa hivi halipo. Na kwa nini nasema uvujaji wa siri kwa makatibu mahususi haupo? Kwa sababu kwanza makatibu mahususi wanasoma katika vyuo vya serikali. Na mnapofundishwa kwenye vyuo vya serikali kwa kada yetu ya makatibu mahususi ni kubwa, na la kwanza tunalofundishwa na kusisitizwa ni utunzaji wa siri. Hilo ndio somo kubwa ambalo wanafundisha kwamba lazima uwe unatunza siri. Kwa hiyo mimi nasema tu kwamba kwa sasa hivi makatibu mahususi hakuna uvujishaji wa siri. Lakini kama mnavyofahamu kwamba tunakula kiapo. Tunakula kiapo. Na unapolishwa kile kiapo, huwa hawalishi tu kiapo kwamba umekula kiapo umesaini basi, unafuatiliwa. Wasimamizi maofisini wanafuatilia kujua maadili ya watumishi wa umma na sisi makatibu mahususi. Lakini vile vile tumesema kwamba tunakuwa na semina na tunakuwa na watoa mada. Sasa katika zile mada ambazo tunafundishwa, tuna mada tunazofundishwa pia za utunzaji wa siri, na tunafundishwa na wabobezi kutoka serikalini. Lakini niseme tu kwamba kwa vile tutakuwa bado na siku ile ya tukio, kabla ya siku ya tukio, siku moja kabla, tutakuwa pia na waandishi wa habari tena, tutawaelezea, kwa sababu sasa hivi bado hatujapata majina ya wale watu wa mada na ofisi wanazotoka, lakini wanatoka serikalini, lakini ni wabobezi na wanaofundisha na kuinsist kwamba watu wawe na maadili mazuri hususan katika utunzaji siri. Kwa hiyo kwa makatibu mahususi sasa hivi uvujaji wa siri haupo. Maswali yako mazuri kweli kweli. Kwanza niseme kitu kimoja. Mpaka leo hii ninavyozungumza hapa, tayari tuna wanachama 3,400, 413. Mpaka leo ninavyoongea hapa tuna wanachama 3,413. Lakini kwenye mkutano huu tunatarajia kuwa na washiriki 4,000. Kama itatokea wamepungua basi ni wachache, lakini tunategemea kuwa na washiriki 4,000. Na hao wanatoka Tanzania nzima mpaka Zanzibar. Leo hii ninavyozungumza hapa Zanzibar wako tayari 150. Nafikiri hilo nimelijibu vizuri. Lakini ukija kwenye swala la wanawake na wanaume, tunao makatibu mahususi wanaume. Japokuwa sehemu kubwa ni wanawake, kwa sababu ni nature hii kazi. Wengi wanafikiria kwamba kuwa secretary lazima watakiwa uwe mwanamke, lakini hata wanaume tunao na ni wazuri sana, wana uwezo mzuri sana. Kwa sababu mimi nilikuwa natamani nielezee kidogo. Watu wengi hawajui kazi ya secretary. Wanafikiri secretary, kwa mfano kama kuna vijana wanasoma chuo cha watumishi wa umma, waliniita wakatuita kwa sababu mwenyekiti, tunaomba uje utupe kidogo maelezo, kwa sababu kuna wenzetu wanaosoma kozi zingine wanatuambia sisi wanaume kwamba tutaenda kuwapikia mabosi chai. Kwa nini tumechaguliwa kuja kusoma kazi ya secretary tutaenda kupika chai? Kazi ya secretary si kupika chai. Wahudumu ndio wanaopika chai. Secretary ni ofisa kama ofisa mwingine ofisini. Secretary anadili pia na document sehemu kubwa. Tunapokea wageni, tunapokea simu, lakini masekretari sisi huwa ni viungo vya wateja wetu ambao tunasema tuna wateja wa aina mbili. Kuna wateja wa ndani ambao ni watumishi wenzetu, tunawaunganisha baina ya mtumishi na bosi. Lakini tuna wateja wa nje ambao ni wateja wetu wanaokuja kwenye taasisi zetu, tunaunganisha na kuwakutanisha na wafanyakazi wenzetu ambao wanahitaji kutoa huduma. Hiyo ndio kazi ya secretary. Lakini pia ni kudili na documents. Sasa labda niwaelezee kidogo. Kwa mfano, unapokuwa kwa bosi, mimi ni kama secretary, anakuja mgeni anataka kumwona bosi, ninapomsikiliza ananieleza nahitaji kumwona bosi, tunauliza umekuja kwa sababu una issue gani unataka kuongea na bosi? Sasa mara nyingi wateja wa nje unakuta wanakuambia secretary anataka kujua siri na anataka kwenda kuongea. Hatutaki kujua siri ya mtu. Unapokuja ofisini umekuja kwa issue ya kikazi. Kama utakuja kwa issue binafsi mtaonana nje ya ofisi. Lakini unapokuja ofisini unakuja kwa issue ya kikazi. Ni jukumu langu mimi secretary Unieleze ili nijue ni muhusika gani ambaye utakwenda kumuona atakutatulia hilo swala lako ulokuwa nalo. Sasa mara nyingi unapowaambia kwamba una ishu gani, una swala gani, ulijua ili umpeleke kwa mhusika kamili, mtu anafikiri secretary wana tabia, hawataki kutupeleka kwa mabosi, wanataka sisi tuwaeleze wajue siri. Kuna siri gani kwenye utumishi wa umma? Na mara nyingi unapokuja pale unataka upewe huduma. Huduma ni kitu cha wazi, na kama ni swala la siri, nimeapishwa kusikiliza siri, kukushauri na kukuelekeza uende mahali sahihi unapotakiwa kwenda. Sasa mtuelewe kwamba tunaposema kwamba una shida gani nikupeleke. Unaweza kusema mimi swala langu ni 1 2 3 4 5. Si kwa yule bosi ambao umekuja pale. Ni ofisa mwingine kabisa anayehusika na hili. Sasa kuliko kumsumbua bosi akusikilize, alafu amuite yule ofisa mwingine anahusika, mshughulikie hili. Sasa sisi masekretari ndio maana tunaitwa office management, tuna manage office. Unamsikiliza alafu unajua kabisa hapana, huyu atakwenda kwa director of operations, huyu atakwenda kwa director wa utumishi, huyu atakwenda sijui kwa ofisa gani, kutokana na ile issue yake. Kwa sasa utakuta pale umemrahisishia bosi kazi, lakini vile vile umemrahisishia yule mteja kuliko kwenda na safari ndefu ya kumwanza mwingine, arudishwe kwa mwingine, aende kwa mwingine. Kwa hiyo unampeleka straight kwa mtu ambaye anahusika, anamsikiliza, anamtatulia shida. Hizo ndo kazi za secretary. Lakini hata simu, unapopokea simu, nahitaji kuongea na bosi, issue yako ni nini? Fulani, ongea na fulani ndio anayehusika. Sasa mtaona secretary pale amekaa ni kurahisisha shughuli za ofisi ziweze kwenda kwa haraka, lakini ziweze kwenda kwa watu sahihi. Ndio kazi ya secretary. Lakini zinapokuja barua zinaingia kwa bosi ama document, mimi secretary nazisoma, naangalia. Bosi mfano amesafiri, hayupo, zinakuja zile barua naziangalia, au ameenda kwenye kikao. Siwezi barua ya agent ama masuala ya mkutano mwingine na mwingine nikasema imsubiri bosi. Mimi jukumu langu ni kuzisoma zile document na kujua kwamba hizi document bosi ametoka, hazitosubiri, napeleka kwa afisa mwingine anayehusika, anazifanyia kazi kwa wakati bila kuchelewa. Sasa hizo ndo kazi za masekretari. Ni tofauti na watu wanakuambia secretary anapika chai, secretary amekaa pale kwa ajili ya kumhudumia bosi. Secretary si kazi yangu kumhudumia bosi, ni kuhudumia shughuli za ofisi, na sana sana ni kumsaidia bosi aliyekuwa pale ofisini kwangu. Hizo ndo kazi za masekretari, hizo na nyingine na nyingine. Lakini vile vile sisi kazi yetu pia masekretari kuchukua kumbukumbu za vikao, kuarrange mikutano, na ndio maana mtaona mikutano ya makatibu mahususi inakuwa mizuri, haina dosari, haina tatizo mkikompea na mikutano mingine. Hizo ni kazi ambazo tumesomea. Tunachukua kumbukumbu za vikao, tunaandaa mikutano na kadha wa kadha. Hizo ndo kazi za sekretari. Sijui kama nimekujibu maswali yako yote, nimemaliza. Changamoto kama ilivyo kwa watumishi wengine wote wa umma, changamoto maofisini hazikosekani ndugu zangu. Mfanyakazi yote, hata nyinyi waandishi wa habari mna changamoto. Kwa sababu changamoto ni nini? Changamoto ni vile vitu ambavyo labda mteja amekuja anataka kuhudumiwa kwa kila anachokitarajia, amekutana na sheria na taratibu za ofisi, anakinzana nazo, anajiona kwamba hapana, kwa nini sikuambiwa hivi? Sasa anayekutana na wewe ukamjibu katika utaratibu wa ofisi, tayari kwake anahisi kama vile umemfanyia kitu ambacho si sahihi. Lawama inakuja. Sekretari nimemkuta pale amenizuia kuingia, amenijibu sivyo, angenipeleka kwa bosi labda ningepata majibu mazuri. Kumbe tayari wewe umeshajua taratibu zikoje. Kwa hiyo changamoto zipo, lakini niseme ni zile ambazo zinatatulika, zinapata ufumbuzi. Lakini labda changamoto nyingine ambazo niseme tu kwamba kuna baadhi ya mabosi unapoambia kuna mkutano mkuu wa makatibu mahususi, unakuta wengine hawatoi ruhusa kwa masekretari kushiriki mkutano wao, au wanakuambia hatuna fungu, wakati mkutano huwa unafahamika kwamba ni mara moja kwa mwaka. Kama mkutano mgeni rasmi anakuwa Mheshimiwa Rais, ni mkutano muhimu ndugu zangu.
Ni mkutano wa maana, ni mkutano ambao unaenda kujadili masuala mazima yanayohusu hii taaluma. Kwa hiyo ni changamoto, lakini nasema ni zile ambazo zinarekebishika, zinatatulika. Changamoto tunakutana nazo ni vitu ambavyo tushukuru tu serikali. Kwa kweli serikali imejitahidi kuweka mazingira mazuri kwa watumishi wa umma na changamoto nyingi zinatatuliwa, hususan wizara yetu ya utumishi inatatua changamoto nyingi za watumishi wa umma, inazifanyia marekebisho. Hata ikitokea labda mtumishi wa umma huko nyuma alikuwa na changamoto ya kuchelewa kupandisha madaraja, lakini tumeshuhudia serikali sasa hivi imepandisha madaraja kwa watumishi wote na inaendelea kuhakikisha mtumishi wa umma anafanya kazi kwenye mazingira mazuri, anaenjoy kufanya kazi yake. Kama chama cha makatibu mahususi tunakutana mara moja kwa mwaka. Sasa changamoto za uvujaji siri huwa mara nyingi zipo kwa waajiri, ni matatizo ambayo wanawakuta waajiri. Sasa inapotokea kwamba waajiri wakatuambia masekretari, mnapoenda kwenye mkutano wenu, jaribuni kukumbushana wajibu wa kazi, waweze kufanya kazi vizuri, waweze kuwa watunzaji wa siri. Lakini ukikuta mahali siri zinavuja, ni tatizo la hilo taasisi. Ukikuta mahali siri zinavuja, ni tatizo la hiyo taasisi, kwa sababu haina mikakati mizuri na taratibu nzuri iliyojiwekea. Lakini sisi kama sisi TAPSEA, malalamiko ambayo tukiyapokea au ndio hizo changamoto, tunafundana pale, na ndio maana tunaleta walimu wabobezi waje kutukumbusha, na tunaambia, na ndio maana nimesema tutakuwa na walimu kutoka serikalini watakaokuja kutupa elimu ya utunzaji siri na kazi nzuri za utumishi wa umma, lakini vile vile tutafundishwa mambo mengine ya nidhamu, tutafundishwa uvaaji mzuri. Mtumishi wa umma unatakiwa uvae mavazi nadhifu, unatakiwa utumie lugha gani katika ofisi. Ni vitu tulisoma, kitu tutakumbushwa. Lakini niseme tu kwamba ukikuta siri zinavuja kwenye taasisi, ujue ni taasisi yenyewe ambayo haina utaratibu mzuri wa kazi. Na kama nilivyosema, serikali kwenye eneo hili sasa hivi iko makini. Mama, labda niseme kitu kimoja. Sisi makatibu maksusi, karibu sehemu kundi kubwa ni watumishi wa umma. Masekretari wanatoka wizarani, wanatoka kwenye mashirika ya umma na taasisi za serikali, na wachache kutoka ofisi binafsi. Sasa ukiangalia ni watumishi wa umma, na tunafanya, ukisikia mtu anaitwa secretary ni anafanya kazi baada ya bosi anakuja hapo nje kwake ni secretary. Sasa hata ukienda ofisini kwa waheshimiwa utakutana na reception, si ndio? Utakutana na secretary na baadaye atakuelekeza kwa katibu wa kiongozi. Sasa ni watu ambao tunafanya nao kazi kwa karibu, lakini ukiangalia tunatoka Tanzania nzima. Sasa mnawakilisha Tanzania nzima, lakini mnatoka kwenye serikalini, lakini mnatamani kuona kwamba mama uje utuambie chochote unachoona kwamba masekretari tunatakiwa kutoka kwako, maelekezo gani unafikiria kwamba kada hii unatamani iweze kuendelea na kuyafanya. Kama unavyojua, nani asitamani rais aje katika mikutano yake? Nani asitamani kuambiwa maneno mazuri kutoka kwa rais? Nani asitamani kupewa moyo na rais? Nani asitamani kuona rais anathamini na kukubali hiyo kada? Kwa hiyo sisi mara zote lakini tumekuwa na viongozi mbalimbali, tumekuwa na mawaziri mbalimbali, tumekuwa na viongozi wa juu ni mbalimbali, tumeshakuwa nao katika mkutano wetu. Kwa hiyo mara hii imekuwa bahati kwetu, tulimwomba Mheshimiwa Rais aje kukutana na kundi kubwa ili watu 3500 mpaka 4000 si kitu kidogo kwa watumishi wa umma, si kitu kidogo, ni kundi kubwa sana. Kwa hiyo tukasema hapana, sasa hivi ni nafasi nzuri sana Mheshimiwa Rais, lakini ukiangalia kwamba kundi letu hili masekretari kundi kubwa ni wanawake na rais mwanamke. Nafasi pekee tumeipata ya kuwa na mheshimiwa mgeni rasmi mwanamke, na sisi makatibu mahususi tunasema jambo la mama jambo letu, mguu na mguu na mguu kwa mguu na mama.
Jambo letu.
Sisi na makatibu mahususi na mama, mguu kwa mguu na mama, jambo la mama jambo letu.
Let it go.